Mapimbi, hii combination ya Diamond na Rayvanny, hizi hiti sio ya kwanza hii. Tumeona huko nyuma mahiti kibao. Kuna combination gani hapa ya Diamond na Rayvanny? Niona comment moja akasema kwamba Chui ameisha, anatumia tu upepo wa Diamond kwa sababu Diamond alishaondoka na Komasava, ndio maana Nesa Nesa imekuja kuhit baada.
Unajua walimwengu tunashindwa hata tuwapatie majibu gani. Kabla ya hapo Rayvanny alikuwa anapiga Marimix, wakasema Mr. Marimix. Kapiga ngoma na Rayvanny na Diamond, wanasema oh, anatumia upepo wa Diamond. Kwani wanamuziki wote waliofanya collab na Diamond ngoma zao zimehiti? Sasa kwa nini usiheshimu kwa Rayvanny kumshirikisha Diamond alafu ngoma ikahiti? Kwa nini usiheshimu hilo? Kwani Rayvanny ngoma zake zote hizo hiti alifanya na Diamond? Hapana. Ana nyimbo kibao zimehiti, hata Diamond hajasogea hata kidogo. Si unanielewa? Huku kwetu Diamond alikuwepo. Sijui unaibiwa, sijui nini, ngoma kibao Diamond alikuwa yuko hapa. Si unanielewa? Ni watu wale ambao mimi najua kuna watu wametumwa kwa ajili ya kuhakikisha wanamsema vibaya Rayvanny. Lakini I'm telling you, Rayvanny ndo msanii ambaye ameweka alama katika muziki wetu. Rayvanny ndo msanii pekee ameweka alama kubwa katika muziki wetu na kuleta heshima kubwa katika muziki wetu. BET Awards iko ndani. Amekuwa nominated Grammy. Mbali na nominated Grammy, ndo msanii pekee ambaye anaombwa collab na wanamuziki wakubwa, worldwide artist.
Request ni nyingi.
Request as you talking now, Nesa Nesa ni balaa, request zake kanionyesha mpaka nimeshangaa. Chui hatari baba, ashikiki.
Umezungumzia swala la tuzo hapo na tumeona Diamond amechukua tuzo hapo juzi tu hapa za kimataifa hii. Ni kwamba haya kwanza ni matunda ya Komasava ama ni ukubwa tu wa Diamond?
No, sio ukubwa wa Diamond. Unajua wenzetu international mbele kule hawaangalii ukubwa wako, wanaangalia kazi yako, wanaangalia ubora wa kazi yako, wanaangalia ufanisi wa kazi yako. Kwa hivyo lazima tumsifie Diamond kwa kutengeneza wimbo mkubwa kama Komasava. Komasava ni wimbo mkubwa sana, na mimi niliwahi kusema kwamba Komasava itawatesa wanamuziki wengi sana, ni kutokana na standard ama level ambayo Diamond Platnumz ameiseti kupitia wimbo wake wa Komasava. At least nimeona Rayvanny amekuja kuweka ile standard sawa sawa, lakini Komasava itamletea tuzo nyingi sana Diamond, nyingi sana, nyingi. Hakuna nchi ambayo mimi binafsi naona inaweza ikasita kusikiliza wimbo wa Komasava, hakuna. Nenda kokote kule unakojua wewe, hiyo ni worldwide. Mwanamuziki mkubwa kama Jason Derulo, yeye mwenyewe katika tour yake aliozunguka Ulaya, sio Amerika, yote ngoma ambayo ilikuwa pendwa kwake na kupigwa na mashabiki kuimba ilikuwa ni Komasava.
Ni mziki fulani ambao ulikuwa unaonekana simple tu, watu wanasalimia salimia, lakini ndio hivyo unaondoka,
Muziki wa sasa hivi huhitaji kuwa complicated. Ai, nesa nesa, fanya unanesa, unaona kuna complicated hapo? Yaani kiulaini. Ai nesa nesa, fanya unanesa nesa. Yaani muziki unaondoka kiulaini na wewe mwenyewe unaondoka nao kiulaini, nesa nesa. Sasa na Komasava. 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 Yaani ni magoma yanakushawishi.
haina mambo mengi.
Haina mambo mengi. Wewe jikamue, jikakamue mpaka mishipa ya shingo ikutoke, lakini huendi kokote. Kachukue password kwa chui. Kwa hiyo ukiangalia Komasava, Komasava ni nyimbo kubwa sana na ni nyimbo ambayo to be honest ni worldwide song. Ukizungumza nyimbo za kidunia ni pamoja na Komasava ya Diamond Platnumz, imefanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri. Ogopa wimbo ambao umefanya vizuri, umetoka mwaka jana, lakini as we are talking right now mpaka sasa wimbo bado unafanya vizuri. So ogopa wimbo wa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu Komasava ni wimbo ambao utaendelea kuwatesa wanamuziki wengi wa Bongo mpaka Afrika kwa ujumla.
Tukizungumzia ile tuzo inaleta heshima gani kwanza kwa mziki na Diamond Platnumz?
Kwanza hakuna mwanamuziki ambaye amefanikiwa kuchukua hiyo tuzo zaidi ya yeye Diamond Platnumz. Nazungumzia kwa mwaka 2025. Kwetu hapa Tanzania hakuna mwanamuziki aliyefanikiwa mpaka sasa kuchukua International Awards, hayupo. Diamond ndo wa kwanza na ameonyesha kwamba yeye ni baba lao, kawafungulia milango vijana wake. Lakini katika ile category Diamond alikuwa na wanamuziki wengi wakubwa kweli kweli. Tyla kutoka South Africa, moja ya mwanamuziki ambaye anakuja kwa spidi kweli kweli na anafanya vizuri, alikuwa kwenye category moja.
Lakini pia Mr Flavour alikuwa kwenye category moja na Diamond Platnumz, wale P Square walikuwa kwenye na wanamuziki wengine kibao, lakini Diamond ameweza kuwapiga chini wanamuziki wote au wakubwa na amenyanyuka kidedea. Nadhani kwenye live act Diamond hana mpinzani, ni moja ya wanamuziki ambao live hivi watakutoa jasho kwelikweli, yani huwezi kubattle naye, huwezi kubattle live na Diamond Platnumz, huwezi. Hakuna mwanamuziki Afrika anaweza nikaona anaweza kubattle na Diamond Platnumz, labda hawa wa Kongo, out of wa Kongo, hawa wengine wanaimba nyimbo za line line hizi Bongo Flava, sijui muziki gani, hayupo, sijaona.
Kwa miaka hivi karibuni hii tuzo ni kwa ajili yake.
Yes, kwa miaka hii ya karibuni tuzo ni kwa ajili yake tu, na hii tuzo Diamond ndo tuzo ambayo amefanikiwa kuichukua mara nyingi. Muogope sana. Na Diamond ndo amefanya mapinduzi kwenye masuala ya live act, kwenda na madansa kwenye show yake, kucheza sawa na madansa, kuimba huku anacheza na vitu kama hivyo. Diamond amefanya mapinduzi mengi sana I mean, kwenda na mabodyguard, video, photographer na nini, yani kila kitu Diamond amefanya mapinduzi yeye. Wengine wanakuja wanaiga, na sio ubaya kuiga kitu kizuri, so lazima tumpongeze Diamond Platnumz.